Exclusive.
Hivi ni kweli Bongo Movie inalipa ilipi? Kuna mvutano hapo.
Kama nilivyosema hapo awali kwamba Bongo Movie, nisizungumzie habari ya movie zetu za Tanzania. Ni kazi na ndio maana nimesema ni biashara. Kwa hiyo kiukweli zinalipa. Mimi na almost miaka 10 na ngapi sijafanya kazi nyingine zaidi ya hiyo, na nimeishi vizuri, nimesomesha huyu mwanangu wa mwisho, nimesomesha mpaka chuo kikuu, mpaka amemaliza, mpaka amepata kazi, nimeishi vizuri, tumekuwa na maisha ya raha. Kwa kweli inalipa. Ukitaka sasa ile zaidi hapo ni mwenyewe unavyotaka, lakini kile unachopata unawezekana nacho, unapata chakula, unapata nguo, unaweza ukatembelea ndugu zako. Kwa kweli inalipa, haina matatizo. Ndio, yeah.
Haya bwana, Bongo Movie inalipa. Siku chache zilizopita, nazungumzia mwezi wa pili, kama sikosei ilikuwa tarehe 23, siku ya tuzo za sinema zetu. Kuna kitu chochote ambacho unaweza kuongea kuhusiana na hilo, ukiwa mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwepo kwenye industry kwa muda mrefu sana?
Well, kwanza nianze kwa shukrani. Napaswa kuwashukuru Azam kwa wazo lao zuri kubwa lenye maana, na nadhani walituthamini sana kuanzisha kitu hichi kinaitwa tuzo za sinema zetu za Azam. Nawashukuru sana, Mungu awabariki sana na waendelee na kitu hicho. Hiyo haina ubishi kwa kweli. Tumekuwa tukipata tabu ya vitu kama hivyo, tumepata changamoto ya vitu kama hivyo, kwa sababu unapokuwa na kitu kama kile kinatia mshawasha wa mtu kusema na mimi nataka kuingia mahali fulani, na mimi nataka kufanya kitu fulani. Kwa hiyo kwa hilo sina problem kabisa, ni kitu kizuri na muhimu sana. Sasa wanasema katika kila kazi au kila shughuli lazima unakuwa na wadau. Ndio maana unakuta mara mwisho niliona hata kulikuwa na kikao cha Rais wetu Magufuli na wadau wote wa mambo ya madini, na akawapa nafasi kusikiliza changamoto zao, nini wanahitaji, wanakwama wapi, vitu kama hivyo, ili uende vizuri. Nilitegemea Azam nao, kwa sababu sisi ndio wadau wao wa filamu, wachezaji nao wamekuta, kwa sababu Bongo Movie tuko wengi, wako kaka zangu mimi, kuna wadogo wadogo mtu kama JB, Richie, Natasha ni wadogo kwangu kiumri, lakini kiusanii ni wakubwa kwangu. Na mtu kama Richie ambaye ni single Mtambalike, mimi ni baba yangu wa sanaa, kwa sababu yeye ndio aliniingiza mimi kwa sanaa. Kwa namheshimu kama baba yangu. Kwa hiyo wale ndio wamefikisha hii sanaa kwa mpaka leo ya uigizaji. Tuna heshima yetu kwa mpaka leo, mpaka wameikuta, kwa sababu Azam wasingekuta hii, pengine wasingekuwa na plan ya kuanzisha tuzo. Kwa nilikuwa nategemea kwamba kwanza wangeform kitu kimoja cha kwamba baada ya kila tuzo wanatuita wadau pale kwao au sehemu yote ya kukutana na kujaribu kusikiza maoni ya watu wanasemaje kutokana na tuzo iliyopita. Mimi nitegemea baada ya tuzo mwaka jana imepita, mwaka huu wataita watu, sio waandishi wa habari wanaitwa kuambiwa mtiririko wote wa mpangilio ukoje, lakini mnaita watu kusikiza maoni yao. Je, tuzo iliyopita ilikwendaje? Kuna mapungufu, kuna mazuri, nini kiongezewe, nini kiondolewe? Mnasikia. Na sio ukisikia kwamba lazima ufuate, hapana. Aliye kutuambia rais wetu wa awamu ya 4 kwamba akili zako changanya na za kuambiwa na changanya na za kwako, ndio hapo uamue. Kwa hiyo wao ndio wangeweza kuamua kitu gani. This time nikaona kimya, sikuona kama tumeitwa mpaka imeanza tuzo nyingine. Kwa tuzo za mwaka jana, mimi kuna kitu ambacho kilinishangaza na kiliniumiza, and this time kimetokea tena. Mimi napenda sana kuongea kwa kutoa mfano. Serikali yetu inasema wazi kwamba yenyewe haina dini, lakini Watanzania au wananchi wake wana dini. Na haitaki kuwaingilia wananchi wake wanavyoheshimu dini. Nenda kaabudu hata kwenye jiwe wao hataki. Unafahamu sio? Sasa niliamini nao Azam watawaheshimu wadau wao wote wa movie. Sio waigizaji pekee yetu, hata wale wanaangalia movie, hata wale wanaoalika pale. Sasa mwaka jana wakati tuko katika tuzo, aliitwa kijana wangu anaitwa Haji Manara. Ni mwanangu kwa sababu babake mimi nimecheza naye mpira Yanga, mwenyewe Sande Manara au babake mkubwa Kitwana Manara, wote nimecheza nao mpira. Lakini alipoitwa pale kwa ajili ya kutoa tuzo. Lakini kwa maajabu nikaona amefika pale anazungumzia mambo ya Simba. Unafika pale unazungumzia this is Simba. Hajui kwa mle ndani kuna Yanga, mle ndani kuna Simba, kuna watu wa timu nyingine, tunatakiwa tuheshimiane. Pale tulikwenda kwa ajili ya tuzo za filamu, hatukwenda kwa ajili ya mambo ya mpira. Kwa angekwenda pale kama kutoa tuzo kwa heshima yake, lakini hasingegusia hata mambo ya timu. Inawezekana akawa na heshima au ana mkubwa kule Azam sifahamu, lakini kwa kutushirikisha sisi pale wadau wengine wa kawaida, alitakiwa aachane na mambo ya timu moja. Wote tudili katika ile tuzo za filamu. Basi sasa mwaka huu bahati mbaya nilikuwa katika shughuli nyingine sikuweza kufika, lakini nachukulia vile tuzo zilikuwa nzuri, zilikuwa kwa sababu mimi nilikaa nyumbani nikaziona kwenye TV, lakini vile likatokea tatizo lile la mwaka jana.
Kwa mara ya pili tena akaitwa tena Haji Manara, na bado tena akazungumzia tena Simba hivyo hivyo, na mpaka akamlazimisha waziri, bwana Mwakyembe, mbona nimekuona umekaa kimya, imradi aseme this is Simba. Bado haiji. Haiji. Azam ni TV station kubwa na ina wadau wengi, wako Kenya, wako huko Mombasa, wako Rwanda, wako Burundi, wako Uganda. Sasa unaposema this is Simba, je, mtu wa Gor Mahia? Je, mtu wa FC Leopard? Je, mtu wa KCC ya Uganda? Kwa pale aliitwa Haji kwa heshima yake na wasifa wake, na alitakiwa tu aseme nimekuja hapa kwa ajili ya kutoa tuzo, mshindi wa tuzo fulani ni fulani. Lakini watu wangeona raha, jamani, leo tumemwona Haji Manara leo yuko pale katoa tuzo, ingekuwa kitu kama kile. Lakini unapokwenda pale unatamka timu yako, ujue kuna watu ambao unawanyonyesha pale ndani. Kwa hiyo hicho cha kwanza ambacho sikipenda, and this is a second time kinafanya kitu kama hicho. Lakini kubwa zaidi, sijui Azam watanisamehe, ni lile la tuzo ya wachezaji bora, waigizaji bora. Kiukweli mimi kidogo ninafadhaika. Sitaki kumpendelea mtu yote, na sina mtu yote ambaye nitaka ashinde, na sina, sasa wanasema sina hisa yoyote katika kitu kama hicho. Lakini nili expect, I mean nilitegemea mtu ambaye atachaguliwa kwenye tuzo kile ni mtu ambaye anaeleweka, anatambulika na ni mtu mzima. Ni kweli wale watoto wamecheza pengine hiyo filamu yao inaitwa si Safari, si inaitwaje, vizuri na kwa uwezo wao, lakini still katika tuzo zile hakutakiwa watoto wa miaka si 10, 12 kupewa tuzo zile, hapana. Wana nafasi nzuri ya kupewa zile tuzo, na ndio maana nasema light kama ungeita mkutano wa wadau, wasijamani, inawezekana kuna muda inawezekana tukapata watoto wadogo vipi, mnasema tu mna create tuzo nyingine, tuzo la watoto chipukizi, tuzo la chipukizi bora ambao wanainukia, tuzo si la nini, ziko nyingi sana, ili ile tuzo ibaki pale pale ilipokuwa. Sijui, mimi nimekuwa nikicheza sana na YouTube kwenye simu yangu, kwenye computer, laptop yangu, lakini bado nimepata nafasi ya kwenda sehemu nyingi sana. Sijawahi kuona kitu kama hicho cha tuzo za filamu, watu wanakwenda pale wana heshima yake, wana wao, wasanii wakubwa wakubwa, alafu anachaguliwa mtoto wa miaka 10, 12 ndio kwa pale. Sijawahi kuona. That is kweli. Labda kama imewahi kutokea. Na nikapata bahati kuingia kwenye YouTube nikakuta director wa hizo tuzo, Bwana Muhando, na mheshimu, ni kama kakaangu, anazungumzia kitu hicho. Bado akakitetea sana, na bado akatoa mfano wa mtu anaitwa Lupita Nyong'o, yule binti mwigizaji kutoka Kenya, kwamba alishinda watu wengi pale, akawa yeye ndio mwigizaji bora. Ameshindwa ku clarify. Lupita Nyong'o sio mtoto mdogo. Lupita Nyong'o ni mtu mzima, ila alikuwa chipukizi katika uigizaji. Sisi tunazungumzia watoto according to their age, umri wao walikuwa bado wadogo. Na unafahamu sio? Ndio hicho nazungumzia mimi. Lupita hapana, akazungumzia tena habari kuna mwingine tena, kuna tuzo ilitokea bwana mmoja akaitwa from nowhere akapewa, naye bado alikuwa mtu mzima. Hebu wanipe mfano kidogo wa tuzo ambazo tuzo za msanii bora wa mwaka wa kike na wa kiume, afu wamechaguliwa watoto wadogo. Kwa hicho kwa kweli sidhani kama kimekuwa kizuri, na nasema wazi kwamba sikuwa na mtu yote ambaye namtaka ashinde. Angeshinda yote, hata angeshinda ambaye ndo upcoming, ndo amekuja, bado ningeona sawa sawa. Lakini kwa kile kitu cha kuwachagua watoto wadogo kwenda kwenye tuzo zile, hapana. Kwa sababu kwanza wamecheza filamu ya Safari ambayo wamecheza wameshiriki kama watu wazima. Kwa nataka kusema kimaudhui wale wanaweza wakawa na hisia kuliko watu wazima ambao wanacheza nafasi zile. Haya, kingine mlitupa nafasi au mliwapa nafasi wadau na wapenzi wa filamu wapige kura. Mimi sikubali kama kuna mtoto pale anaweza kushinda kura zake nyingi kumshinda Gabo, kumshinda Johari, kumshinda, haiwezekani. Haiwezekani kitu kama hicho. Watoto ambao hawajulikani from nowhere wawe na kura nyingi kuliko, haiwezekani kitu kama hicho. Kwa hiyo kiukweli mmewanyong'onyesha wapenzi, wamenyong'onyesha wadau, na hii isije ikaleta matatizo baadaye, hapana. Kwa sababu tunaipenda Azam, tunapenda wanavyotupenda wasanii mpaka kuanzisha hizi sinema zetu, wamekuwa wametujali sana. Sasa hatutaki wapate wakatekate kona, hapana. Kwa hiyo ni hicho. Na kingine, kuna tuzo zile za heshima. Thanks God, nimefurahi wamemkumbuka kakangu marehemu Mzee Majuto, Mwenyezi Mungu amrehemu. Tunapenda kitu hicho, lakini tumeongea juzi, na hasa tumeongea baada ya kifo cha mtu mmoja maarufu, mtu mkweli, mtu mwema, anaitwa Ruge Mutahaba. Amepewa sifa nyingi sana baada ya kuwa amekufa. Tukasema kwa nini sifa hizi hakupewa mtu wakati akiwa hai aone na yeye? Manake I wish kama Ruge angeweza kuinuka pale alipokuwa amelala, angeshangaa kuona watu wamejaa, kuona rais yuko pale, kuona rais mstaafu yuko pale, kuona kila watu, kuona watu wanalia.
Ya watu wanalia ambao sio ndugu zake, angeshangaa. Lakini kwa nini mambo haya hayajatokea akiwa yuko hai? Ingawa kuna kwa na kitu wanasema inaweza kama mkamsifia mtu akiwa hai, mkakuta baadaye akaja kuvuruga au akavurunda. Unafahamu sie? Well, sasa nilikuwa nataka kwamba kwa mfano tuzo hii, kwa nini mwaka jana wakati bado kakangu kwa mzee Majuto asipewe tuzo hii akiwa yuko hai? Ashabikie au na kitu kama hicho. Lakini pili, hebu tujitahidi kuwa hizi tuzo tusiwape watu ambao wanakuwa wamekufa peke yake. Tuwape watu wazima, na sio lazima tuzo hii apewe mtu mmoja. Kwa nini asichague wanaume wawili wa heshima na wanawake wawili wa heshima? Kwa nini awe anapewa mtu mmoja? Tumechagua wazee wa heshima kwa wawili wanaume, tumechagua wazee wa heshima wawili kwa wanawake. Kwa nini tufanye kitu kama hicho? Kwa sababu haikatazwi. Na hivyo vyote wangevipata kama wangeita sisi wadau wasanii wa zamani, wangeita watu ambao wamebobea katika mambo ya movie, wangeongea kitu kama hichi. Kwa hiyo ni hicho tu ambacho nilikuwa nataka kuongea. Wanisamehe, naomba wanisamehe kama nitakuwa nimeongea vibaya, lakini wanielewe kwamba mimi nilikuwa na mawazo hayo. Lakini kubwa ni lile la kuchagua watoto wawili kuwa pale na fikiri mpaka nao wakajiona wamekuwa wameamua kuongea lugha yao pale Kamwene, kwamba wamesahau kwamba mle ndani kuna watu wa makabila tofauti. Unaona kitu kama hicho tu, lakini bado nawaheshimu na nawapa hongera sana Azam, bado waendelee wa keep it up, lakini bado wajaribu kupata changamoto nyingi, wajaribu kuzisolve kupitia kwenye mawazo ya watu. Ni hicho tu.
Furahia maisha yako bila mipaka, kwani umepewa uwezo kiganjani mwako. Ishi maisha yako, tengeneza furaha yako, ishi kifalme. Nguvu na uwezo vyote unavyo. Usipoteze nafasi, onyesha ubunifu wako. Kamilisha mahitaji ya biashara yako papo hapo, popote. Onyesha ulimwengu kipaji chako. Kuwa royo kwa staili yako mwenyewe. Wafanya wanaokuzunguka waishi kifalme. Royo kwa uwapendao, umbali sio kikwazo tena. Royo ni maisha yasiyosahaulika kwenye kumbukumbu zetu, kwa kuwa kila Mtanzania anastahili kuishi kifalme. Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royo kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli kujiunga.
Halotel, pamoja katika ubora.